Kwingineko ni kwamba shirika la utafiti wa mimea na mifugo KALRO limeendeleza zoezi la kuchukua sampuli za mchanga kutoka kaunti 45 ili kubaini mbolea inayofaa kutumika katika maeneo mbalimbali. Shirika hilo likisema limebaini kuwa utumizi wa mbolea visivyo umechangia kupungua kwa mavuno nchini, kama anavyotuarifu Michael Mutinda.
Shirika hili la KALRO linafanya mafunzo na washikadau wa kilimo kuhusiana na zoezi hili wanalosema linalenga kubaini mbolea inayohitajika katika maeneo mbalimbali nchini kwa kufanyia utafiti mchanga utakaochukuliwa kutoka kwenye kaunti 45.
In this project, we shall collect 77,969 soil samples, 77,969 soil samples across the country. And this project expect to produce some key outputs that's going to shape direction in terms of management of soil health. One key expected output from this project will be giving policy direction on government fertilizer subsidy program.
KALRO inasema imechukua hatua hii baada ya kubaini kuwa mavuno yanaendelea kupungua kila mwaka humu nchini, hali inayochangiwa na utumizi wa mbolea visivyo na ukosefu wa ufahamu kuhusu mbolea na mchanga kwa wakulima, kando na sababu zingine.
While climate change is contributing to declining crop yield, our research at KALRO has also shown that soil nutrient is a major concern. Farmers mine soil nutrients during planting. There are soil nutrients that are extracted from the soils. But when it comes to now fertilizing the nutrients, taking back the nutrients to the soil through fertilization, this is minimal.
We want to appreciate the importance of this exercise because our farmers have been doing farming. Most of them have not been even knowing how much fertilizer to use. They are using bracket recommendations, and sometimes you make a lot of mistakes because sometimes you may even use a fertilizer that is not required in your farm.
Wakulima hapa wakikiri kwamba wamekuwa wakitumia mbolea bila ufahamu mwafaka wa mchanga na mbolea bora, wakiamini kuwa hatua hii itawaletea manufaa.
We are happy now we will be helping farmers to make informed decisions on what type of fertilizers, either synthetic or organic, that they need to input to their soils.
Zoezi la kuchukua sampuli za mchanga na kuzifanyia utafiti litachukua muda wa miezi miwili, huku ripoti za utafiti huo zikitarajiwa kutolewa mwezi wa tatu baada ya zoezi hilo. Michael Mutinda, runinga ya Citizen.